Nashukuru kuona unaendelea vizuri.
Asante, naendelea vizuri kwa kweli.
Pole sana sana.
Shida kwenye bega.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo itabidi wacheki kwa image ama kwenye x-ray.
Aha.
Ya, kwa sababu hapa na kalia kule.
Ndio.
Kusema ama kuna mshipa umekatika au kumekuteguka tu kwa sababu ya mkanda, maana nilikuwa nimevaa mkanda.
Okay. Aha. Ah, labda dislocation
Yeah, kwa hiyo ya either dislocation au nani kabisa.
au fracture.
Lakini lazima wafanye x-ray kwanza ya.
X-ray, sawa kabisa.
Lakini nimepata huduma vizuri kabisa.
Aha.
Yeah.
Basi pole sana Mheshimiwa Zitto.
Shukrani sana. Thank you so much.
Pole sana, pole sana.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Na unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kazi inaendelea vizuri.
Naendelea vizuri kwa kweli.
Karibu sana.
Poleni sana na ajali.
Asante sana.
Ya nilisikia kuanzia jana, lakini nikawa nawasiliana na Remo.
Ndio.
Aliniambia pia kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa na kuattend kwa kule.
Ndio kabisa.
Basi nikasema usiku nisikudisturb, acha niwaachie madaktari wafanye kazi yao jioni.
Ndio. Tumeingia usiku sana hapa, ingekuwa sumbufu ya.
Okay. Ah, pole sana.
Lakini we are doing well.
Ya, pole sana.
Thank you so much.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Asante sana.
Pole sana sana.
Asante sana.
Ya, otherwise sijui kama kuna jambo lingine lolote.
Asante sana. Hapana, so far we are doing well.
Aha.
Ya, mimi hata ni evacuate leo kwenda Dar.
Okay.
Na tayari usafiri umeshafika.
Aha.
Ya, kwa hiyo na arrangements hapa zimefanyika toka jana usiku.
Sawa kabisa.
Yeah, so things will be fine.
Basi ni vizuri tutawasiliana na wenzetu kule ili pia nao pia waangalie pengine kuona usafiri wako kutoka airport kwenda hospitali waweze kufanya facilitation humu njiani.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Asante sana.
Pole sana sana mheshimiwa, pole sana.
Asante. Asante, nimefurahi kukuona.
Tunakutakia upone haraka.
Asante.
Ya, asante sana, pole sana sana.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana.
Ya, asante mheshimiwa, nashukuru sana, asante sana.
Shukrani. Haya, asante.
Basi tukutakie safari njema.
Asante sana, nashukuru.
Amina, asante sana.
Haya.
Haya mheshimiwa, ngoja tuone na wengine hapa alafu na
Jamani, haya, uguzeni pole.
Haya, mwingine
Asante
mwingine hapa
huyu.
sana.
pia.
Okay, sana. Mwana pole sana.
Asante.
Pole sana.
Shikamoo.
Marhaba, sema unaendeleaje?
Namshukuru Mungu bado kifua ndo kinasumbua.
Aha. Okay. Mpata matibabu lakini.
Tupate matibabu kuanzia kule Karia mpaka tukafika tukakaa
Ah, okay. Sawa kabisa. Pole sana.
Shukuru sana.
Pole sana.
Asante sana.
Tunakuombea upone haraka.
Amen.
Ya, Mungu akusaidie.
Asante sana.
Asante, pole sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Pole na maumivu. Ndio, ndio. Unaendeleaje?
Sasa kuna nafuu kidogo, sio kama jana.
Aha. Pole sana sana. Pole sana.
Huyu nadhani alipata laceration, yani alipata kidonda hapo alimshona wakawa wameweka.
Ah, okay. Okay.
Sasa nilikuwa sana na daktari kule muda ule wanahudumia kule.
Ah.
Bado maumivu.
Anaitwa
Anaitwa Boaz Chuma.
Boazi Chuma. Ah, okay. Sawa. Pole sana Boazi.
Asante.
Mungu atakusaidia utapona.
Nashukuru.
Ya, pole sana sana. Na sisi tunazidi kukuombea.
Bosi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja kuwajulia hali. Mimi ni daktari mkoa.
Ndio.
Sasa ni naye leta waone naendeleaje. Kama kwa sababu ya maumivu sio kwa haraka. Yaani Mheshimiwa mkuu wa mkoa
Kabisa. Pole sana Boazi.
kuja kuwajulia hali.
Pole sana. Ya.
Yaani tunashukuru kwa Mungu, maana hata yule hiyo gari akatoka na sisi, ukamwambia kuna mtu ametoka humo ndani, atashangaa sana.
Ndio. Aisee. Pole sana sana.
Asante.
Pole sana. Naamini madaktari wataendelea kushughulikia upone kabisa, na sisi tutaendelea kukuombea upone haraka.
Wanatusaidia sana tangu huko tulikotoka, ushirikiano kwa kweli. Mungu ni mwema.
Amina, amina. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Pole sana Boazi.
Asante sana.
Pole sana.
Tushaombea kwa sababu gari ilikuwa na
Okay. Imezunguka, imezunguka.
mara nne, tunakuja kuangalia imegebuka na imekuja.
Mara nne. Maskini.
Ila tunashukuru Mungu.
Lakini Mungu ni mwema sana. Kama hivi tunavyokuona, basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwaponya.
Asante sana.
Pole sana mzee. Pole sana.
Kama tulivyo tunaangalia gari huwezi kujua kuna mtu.
Ndio. Kama mmetoka mle, nilikuwa naongea na Boazi akasema hivi kwamba huwezi kuamini.
Huwezi kujua kama kuna watu walitoka wazima.
I see. Poleni sana sana.
Asante sana.
Ulikuwa gari ya mbele au ya nyuma?
Ilikuwa gari ya mbele kwa sababu wako Wote tulikuwa gari ya KC.
Ah, okay.
Tulikuwa tuko mbele, gari nyingine iko nyuma. Sasa mbele kwa kuna tuta. Ile barabara makandarasi hawakuweza kuweka alama.
Okay.
Sasa wakati dereva amefika lile tuta, pembeni kuna barabara ili aweze kupita. Ile anapoweza breki kidogo tupite. Nyingine ya nyuma sasa kuna vumbi sana. Hakujua, ikabidi akatupush. Tukawa tunaenda kudondokia huko.
Maskini, pole sana.
Asante.
Pole sana sana.
Asante sana.
Basi mimi naitwa Andengenye, ni mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Asante sana.
Nimesikia hiyo ajali, lakini najua mmefika usiku sana, tukashindwa kuwaona usiku. Na tukataka tuwaruhusu madaktari kwanza pia waweze kuwahudumia kuliko sisi kuwaona.
Tulifika usiku sana.
Lakini
Tunashukuru sana tulipata huduma pale, MD alikuja.
okay.
Baada ya pale tukarudishwa Karia.
Ndio.
Kwa baada ya Karia ndio tukawa tunaletwa.
Nashukuru sana. Pole sana sana.
Nafurahi sana kufahamu.
Amina, asante. Nashukuru sana ndio.
Asante sana.
Pole sana sana.